Okay bana, leo hii bwana Basili anaenda nyumbani kwao akiwa na furaha sana sana sana. Anambia dada yake pamoja na mke wake Fei kwamba leo nina furaha sana, nilipokuwepo huko nilikuwepo na Mr. Batu, nimecheza, nimefurahi nao mno mno mno. Dada mtu akawa anamsikiliza mdogo wake Basili anavyoongea, huku naye bibi Fei mke wake anasikiza bwana Basili anavyozungumza, ila dada mtu anambia hivi, sikiliza, ulikuwepo peke yako au ulikuwepo na Jawadi? Yaani sijakuelewa, ulikuwepo na nani mdogo, niambie. Naye dada mdogo mke wake akamwambia, tuambie ulikuwepo na nani? Nilikuwepo na Jawadi, tumecheza, tumeenjoy, tumefurahia sana. Tumefurahi sana. Dada ilikuwa ni mwendo wa kuruka majoka tu. Yaani anaonyesha jinsi anavyokuwa anafurahia. Akamwambia dada, yani leo ni furaha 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 furaha. Ila jamani, tafadhalini msiwe mnapenda kuhuzunika kila masaa jamani. Dada yangu pamoja na mke wangu msipende kuhuzunika. Huku Bibi Fei akiwa anamwangalia kwa jicho upinde huyu Bibi Alia, lakini Alia hakutaka kujibu chochote. Akawa tu anamsikiliza mdogo wake, furaha alikuwepo na bwana. Akamwambia yani bibi anazidi kuchanganyikiwa alivyomsikia Jawadi kwamba naye alikuwepo, akihisi labda Jawadi atakuwa amefanya tatizo lote baya, ila bwana Basili kwa ule vibe alikuwepo naye alidondoka chini, kisha akachukuliwa kupelekwa chumbani, wakihisi labda atakuwa amechanganyikiwa, kisha akamlaza pale chumbani kwake, huku akijaribu kumtuliza, Basili pumzika kwanza basi mdogo wetu, pumzika mdogo wetu Basili. Huku bibi Fei akawa anamvua mume wake viatu vile, huku bwana bibi Ali akamwangalia kwa jicho pembe huyu bwana bibi Fei. Bibi Fei akataka kuondoka hivi, bwana Basili akainuka bana, akamwambia mke wangu usijisikie vibaya, leo nina siku nzuri sana, sijamaanisha kukuudhi mke wangu, tafadhali mke wangu kuwa na mimi usiku huu, siwezi kulala peke yangu, mke wangu tafadhali usiondoke. Huku bibi Fei akajidi kumbembeleza, ila bwana Jade bwana Basili akawa anaongea huku akiwa anasinzia. Usingizi ukamyumbisha yumbisha, mwisho wa siku Basili akaangusha gari, yani akalala 444. Huku bibi Fei akibaki kuchanganyikiwa baada ya kusikia Jawadi naye alikuwepo katika hiyo sehemu ya furaha ya bwana Basili. Ila huku bibi Fei akiwa anamtazama Basili huku naye akizidi kuwaza, je, ni nini kilitokea?